Siku ya jana, siku Alhamis ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 Agosti mwaka 2024, ndio siku ambayo waandaji wa tuzo za TMA kwa maana Tanzania Music Award walitangaza vipengele mbalimbali pamoja na majina ya wasanii ambao wataweza kuwania tuzo kwa mwaka huu 2024 kupitia tuzo za Tanzania Music Awards. Licha kuwa zimechelewa kutoka ndani ya mwaka huu 2024 na zilikuwa zinatarajiwa kutoka mnamo mwezi wa pili, na ni tofauti na mwaka jana zilitoka mapema kabisa. Lakini ndio hivyo, kuna sababu ambazo zilipelekea waandaji wa tuzo za Tanzania Music Award kuweza kusogeza mbele, na ndio hivyo kwa siku ya jana wameweza kutangaza vipengele pamoja na majina ya wasanii ambao wataweza kuwania tuzo hizo kwa mwaka huu 2024. Kuna vipengele kadhaa ambavyo vimetajwa hapa, na moja kati ya kipengele ambacho kimetajwa kwa siku ya jana ni kipengele cha msanii bora mwaka, ambapo kwa mwaka huu 2024 kitaweza kuwaniwa na wasanii watano. Na miongoni mwa majina ya wasanii ambao wametajwa kwamba watawania kipengele cha msanii bora kwa mwaka 2024 kupitia tuzo za TMA Tanzania Music Award ni pamoja na Diamond Platnumz, bosi wa WCB, Marioo kutokea Bad Nation, lakini Jay Melody pia jina lake limeingia hapa, lakini Harmonize pia ambaye ni bosi wa Konde Gang Music Worldwide, pamoja na mfalme wa muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Alikiba ambaye pia naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wametajwa kuwania kipengele cha msanii bora wa mwaka kwa mwaka 2024. Na ukitazama hapa kuna bato kubwa kwa kweli ambalo lipo katika kipengele hichi cha msanii bora wa mwaka kwa mwaka huu 2024. Ukiangalia Diamond Platnumz, Marioo, Jay Melody, Harmonize pamoja na Alikiba kwa mwaka ambao ulipita mwaka 2023, kwa kweli wamefanya mambo makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na ndio maana wana deserve kuweza kuwepo kwenye hichi kipengele na kuweza kuwania tuzo ya msanii bora mwaka kwa mwaka 2024. Sasa baada ya waandaaji wa tuzo za Tanzania Music Award kuweza kutangaza vipengele, hususan zaidi kwenye kipengele cha msanii bora mwaka kwa mwaka 2024, kuna malalamiko mengi sana ambayo yameibuka, na malalamiko mengine yakitoka kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile mashabiki wa muziki wa Bongo Flava nao pia wamevunja ukimya na kupeleka malalamiko yao kwa waandaaji wa tuzo za TMA, na wakilalamika kukosekana kwa baadhi ya majina ya wasanii wakubwa kwenye kipengele cha msanii bora mwaka kwa mwaka huu 2024 kupitia kwenye tuzo za TMA. Na moja kati ya msanii ambaye ameibuka huko kwenye mitandao ya kijamii na kutoa hisia zake na kuwatolea uvivu waandaji wa tuzo za TMA na kutoa povu ni Mbosso. Sasa hapa nitakusomea kile ambacho Mbosso amekuja kukiandika na kufunguka ya moyoni baada ya jina lake kukosekana kwenye miongoni mwa wasanii ambao watawania tuzo kwa mwaka huu 2024 katika kipengele cha msanii bora mwaka. Mbosso kwenye comment yake alianza kwa kuandika, inatia unyonge na inasikitisha sana, inamfanya mtu aanze kuwaza au hawanipendi tu, yani sema fresh, nishaanza kuwazoea hawa watu, mawe yataendelea kutoka mpaka pumzi ya mwisho. Hiyo ni comment fupi ya Mbosso ambayo alikuja kuiweka na akionyesha hisia zake za wazi kwamba hajafurahishwa na waandaji wa tuzo ya TMA jina lake kukosekana pale kwenye orodha ya wasanii ambao watawania tuzo ya msanii bora mwaka kwa mwaka huu 2024. Mtazamo wako upoje? Endelea kuweka comment yako kupitia section comment, lakini pia usiache kusubscribe pamoja na kulike na comment ili uendelee kupata taarifa za kimichezo na burudani kwa kila siku na kwa kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.